Sasa nisikilize. Twenzetu hadi anapokaa. Tukifika mjomba, masuala yote niachie mwenyewe, sawa?
Haina shida mjomba.
Nani? Vipi siasa?
Kwema, lakini si kwema. Huu mguu umekuja kwa ajili ya kuku. Sisi tulikugea dili la kuiba kuku, lakini umeona haitoshi, umekuja kuiba tena wale kuku. Hasa mwenyewe amefuata kuku wake.
Oh, sikia mboi. Sawa. Ukiniangalia kama mtu, lakini mimi sio mtu kicha wangu. Mimi sio mtu mzuri. Sawa. Huko nilikotoka mimi nimeua jitu kama wewe. Hapo hapa kijijini mimi sikuja bahati mbaya, unajua. Nimekuja na malengo yangu. Alafu wale kuku ulioiba wewe ni kwa ajili ya kutuliza soo langu. Kwa hiyo umeona uwachukue tu, si ndio maana yake? Nitakuua na wewe, sishindwi kukuua. Niambie kuku umepeleka wapi? Ongea.
Kakubwa.
Tolanga. Huyo sio kama sisi ujue. Sio kama sisi umezoea kutuibia kuku hapa kijijini, mwambie ukweli.
Bwana kakubwa. Mimi kuku bwana sijaiba peke yangu. Yaani manga ndo likinifuata. Unaona alivyonifuata manga, alivyoniambia bwana Tola, wale kuku wale majogoo likawaiba wale. Ndo kawaibe tena. Mimi nikamuuliza chani, akasema wewe kawachukue tu kawaibe tena nitukupe na hela. Sasa hapo mimi kosa yangu likawa nini? Mungu nanitume. Manga ndo likinituma.
Mjomba, unanizunguka. Urafiki yako Manga ananitafuta nini? Ananijua yule? Nisikilize mjomba. Nitakuachia msala hapa kijijini. Sawa eh? Manga mimi anijui. Anijui mimi niko vipi Manga, si ndio maana yake? Sasa hili swala niachie mimi. Nitamtafuta kimya kimya. Afu utaona nitakachomfanya. Afu wewe.
Hey.
Kama nyewe waizi twendeni town tukaibe basi. Au sio? Nyie mnakaa kijijini mnaiba kuku tu. Mnajichukulia waizi, si ndio maana yake? Nakutia kisu cha shingo wewe.
Hivi mwanaume, inawezekanaje unakaa nyumba moja na mimi mkeo, lakini unafanya matukio angalia kwa mimi mkeo hata unishirikishi? Leo Tolanga amekuja ndio ananiambia kwamba wewe umeiba kuku. Kweli? Umeshindwa kuniambia? Mimi kupata habari zako kwa Tolanga bila Tolanga kuja nyumbani. Ulikuwa una nia gani? Sasa naomba nisikilize. Kama unataka maelewano ya mimi na wewe humu ndani, naomba uniambie 1, 2, 3. Imekuwaje mpaka ukachukua ukuku na una kazi gani nao? Sijui unanielewa wewe mwanaume.
Basi tusifikie huko mke wangu, tusifikie huko. Nakwambia vyote mke wangu. Mke wangu, kule kwa siasa amekuja mpwa wake kutoka mjini. Huyo mpwa wake alikuwa anafanya kazi huko kwa Muhindi. Amemuibia milioni 20. Zipo pale kwa siasa ndani.
Ndio siasa akaja akaniambia mimi tutafute hao kuku. Sasa basi mimi kama mimi nikaona milioni 20 hapana, nikaenda nikampanga mwanangu Kibendu. Ina maana kwamba hizo milioni 20 nitakula mimi, Kibendu na dada yake, ndio tunataka tuziibe zile milioni 20. Mke wangu, wewe huoni kama kuna maokoto hapo? Hela zote hizo lakini mke wangu.
Hivi wewe mwanaume unajielewa kule unachokiongea? Au unajiona upo sawa kabisa? Eh? Haya sasa hayo maokoto yako. Huyo Tolanga ndo anapita anatangaza kijiji kizima hiki. Huwezi kwani kutafuta kwa jasho lako, lakini mbona unakuwa dhaifu hivi wewe mume wangu wewe? Bila hiyo milioni 20 wewe ungeishije hapa mjini kwa mfano?
Hala mke wangu, hapa sasa hivi huwezi kuishi bila tamaa. Wewe unataka kula, unataka kuvaa. Napata wapi hela mumeo? Mimi na msuli msuli na mie, lakini lazima nikapige madili. Wafili yako katika milioni 20, mimi nikipata milioni 10 tu, nikikukatia milioni 3 wewe milioni 4, mimi hela nyingine nikaenda zangu kutumia huko wapi? Mafia. Tutaishi vizuri nyumbani hapa, lakini mke wangu. Maokoto mama, maokoto. Na nikipata sasa hiyo milioni 20 dili likikaa vizuri pa. Mimi hapa sikai, huyo Tolanga mwache atangaze, mie kibati.
Wewe mwanaume.
Manga. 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 Odi. Manga. Odi.
Karibu. Karibu.
Safi kwema.
Wema.
Huyu mmeo nimemkuta.
Hapana, Manga hayupo. Ametoka tangia alfajiri na sijui hata ameenda wapi.
Hivi huyu mmeo ana tabia gani?
Tabia gani? Kivipi?
Unakumbuka nilikuja hapa kumpanga kuhusiana na kuku wa dawa?
Nakumbuka.
Inawezekanaje eti amenizunguka amekuja kuwaiba wale kuku wa dawa niliyotoka kununua?
Wewe shemeji, swala hili linawezekanaje wezekanaje? Mimi ninachojua wewe umekuja kumfuata mume wangu kwamba unataka kuku wa wizi. Mmeenda kwa Tolanga kuiba. Sasa hapo hapo tena mume wangu akugeuke aje kukuibia wewe kuku. Wewe una uhakika gani?
Tolanga akatuambia kila kitu kwa sababu tumekwenda kule na mjomba tumembana. Tolanga amesema Manga ndo aliyemtuma kuja kuwaiba wale kuku nyumbani.
Kwa kweli mimi shemeji sijui hata nikwambie nini. Labda ukija kukutana naye mwenyewe ndo atakwambia. Mimi mambo yenu haya nihusu. Sielewi nikwambie chochote.
Sawa, lakini mimi nimekuja kama kukupa taarifa kwa sababu ule mjomba anang'ania nimlete hapa na mimi namkwepa kwepa. Akija hapa litakalotokea mimi simo.
Ala mke wangu, kumbe siku nyingine huwaga una akili huwaga zina chaji. Umecheza kama Pele. Twende nikakupe zawadi yako ndani.
Hivi mume wangu una kitu gani lakini wewe mwanaume? Nilishakwambia hili swala toka mara ya kwanza mume wangu, tabia ya wizi sio nzuri, hukutaka kunisikiliza. Niongee kwa staili gani wewe?
Ala, hata mimi mwenyewe najiuliza nikwambie kwa staili gani mpaka unielewe.
Wewe unataka nini lakini kutoka kwangu wewe mwanaume wewe?
Adhabu
Unatafuta matatizo afu na mwenyewe unajifungia ndani, mimi hapa napambana nje. Wewe mwanaume wewe.
Sasa kweli jamani Lakini mke wangu, mimi tayari nilishakwambia kwamba wewe tulia, usubiri maokoto. Inakuja mihela hapa mke wangu, utafurahi, utaenda kunywa chai huko kwa bibi yako Binti Saidi, unampelekea visukari vinini ukiwa na
Wewe mwanaume wewe. Hayo maokoto yako, hizo pesa zako sitaki shilingi 10.
Na haya matatizo uliyotafuta haya, nitakukuta jambo.
Ala, umenipiga hapo. Haya,